Hivi karibuni mwanadada Mange Kimambi aliweza kutoa ushauri na kuweza kumshauri mwanadada Nandy kutokana na namna ambavyo alikuwa, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na begi ambalo alikuwa ameweza kulibeba Nandy. Sasa Mange alizungumza kwa ufupi sana, na leo hii naweza nikasema mwanadada Nandy amepata bahati ya kuweza kumjibu Mange Kimambi, lakini pia vile vile namna ambavyo yeye mwenyewe ameweza kuelezea mpaka bei ya begi ambalo alikuwa amebeba, na hivyo kutoa majibu kwa kile ambacho kilikuwa kikizungumziwa na hivyo kuweza kuwaweka aware mashabiki wake. Mange Kimambi alizungumza na kusema kwamba wakati mwingine wasanii wamekuwa wakitumia nguvu kubwa sana kujibrand, na wakati mwingine pia vile vile wasanii hao hao wamekuwa wakitumia nguvu kidogo sana kuweza kubomoa na kuweza kudhidharaulisha zile brandi zao ambazo wamezitengeneza kwa muda mrefu. Anakwambia just imagine mtu kama Nandy ambaye amekwisha jitengeneza leo hii anatambulika karibia Afrika nzima na hata huko kwingine wanamtambua nje za nchi, lakini Nandy picha zake anakuja kuonekana amebeba begi feki. Ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana watakudharau, lakini pia vile vile kwa namna moja ama nyingine watakuona kama mshamba, ili kwamba wamekuwa wakiheshimu brand yako kwa muda mrefu sana. Sasa jambo hili Mange aliweza kuzungumza na kusema na kutoa uthibitisho kwamba aina ya begi ambalo alikuwa ameweza kulibeba Nandy, wao kwa maana ya kwamba begi hilo liliweza kutolewa la rangi moja tu kwa maana ya black, na hivyo rangi ya orange ambayo alikuwa ameibeba Nandy, begi hilo lilikuwa bado halijaweza kutengenezwa, na hivyo hata kiwandani maana yake original yake haipo, na hivyo Mange akasema kwamba hilo begi la Nandy ni feki. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine mashabiki wengi waliweza kumshushua sana Mange na kumwambia ina maana kwamba wewe la kwako tu ndo oji. Sasa wengi walikuwa wakisubiri majibu kutoka kwa Nandy. Je, Nandy atazungumza nini? Na leo hii Nandy amepata bahati ya kuweza kuzungumzia jambo hilo, na hivyo mashabiki wake wameweza kujua nini ambacho kipo baina ya begi hilo na ukweli ambao ameuzungumza Mange Kimambi. Nandy anakwambia of course lile begi si oji, na hivyo amekili na ameamua kuwa muwazi. Amekwambia kuna vitu vingi sana ambavyo wananunua vya thamani kubwa, lakini kwa upande wake, na kila mmoja ana priority yake kwenye vitu ambavyo anavifanya. Anakwambia kwa upande wake anaweza akanunua kitu ambacho ni oji, lakini pia vile vile kwa bei kubwa sana, lakini kwa upande wa begi yeye bado hayupo tayari kuweza kutoa pesa kiasi hicho kwa ajili ya kuweza kununua begi tu. Na lile begi ambalo nimeweza kukuonesha hapo ambalo analo mwanadada Mange Kimambi ambalo ni oji, aliweza kutuonesha na risiti yake ikiwa inakwenda kwa milioni 12. Nandy anakwambia kwa yeye kwa upande wake bado hajafikia uwezo wa kununua begi milioni 12. Anaweza akafanya vingine, lakini si kununua begi milioni 12. Na alipohojiwa begi lake ni la thamani gani au la milioni ngapi, alifunguka na kusema kwamba begi lake hata milioni halijafikia, bali ni la 400,000. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine Nandy kamjibu Mange Kimambi. Nini maoni yako kuhusiana na hilo baada ya Nandy kuwa muwazi? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe.